Moja kwa moja ni kwamba washukiwa 20 wa sakata ya NYS walifikishwa katika mahakama ya Milimani hii leo mbele ya hakimu mkazi Douglas Ogoti kwa wizi wa fedha za NYS, huku wengine 48 wakiendelea kuandamwa. Tupate taarifa hiyo.
Washukiwa hawa waliokesha korokoroni katika gerezani mbalimbali nchini walifikishwa mahakamani mapema leo asubuhi kwa tuhuma za mashtaka ya wizi wa shilingi milioni 468 kati ya shilingi bilioni 8 zilizopotea. Katibu katika wizara ya NYS Lilian Omollo na mkurugenzi mkuu wa NYS Richard Ndubai ni miongoni mwa waliofikishwa kizimbani.
We shall deal with pleas in all files first. Then we will deal with the issue of the persons missing. Lastly, we will deal with the issue of bail.
Washukiwa hawa wanajumuisha wafanyikazi wa umma 40 na wakurugenzi 14 wa kampuni tofauti. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji hapo jana alisema washukiwa wengine 34 watashtakiwa bila ya kuwepo mahakamani baada ya kutoweka.
In phase 2 of the investigations, the DCI will focus on additional areas, including companies or entities that benefited from the fraudulent payment and banks that were complicit to the offenses. In addition to prosecution, we are looking at recovering the proceeds of crime, as well as establishing the tax status of the companies and individuals involved in the crimes.
Rais Uhuru Kenyatta alisema serikali haitavumilia maafisa wa umma wasio waaminifu, akiwakumbusha wote walio katika afisi za umma kuwajibika.
We are no longer going to tolerate in our country unethical people.
Haya yakijiri, gavana wa Benki Kuu Patrick Njoroge alisema Benki Kuu inashirikiana na taasisi za uchunguzi kubaini benki zilizohusika katika sakata hiyo ya NYS ili kuhakikisha kuwa akaunti za waliohusishwa kwenye sakata hizo zinafungwa.
It is unconscionable that such losses of public funds would take place at this moment or this day and age. Of course, in addition to the loss of the needed resources, there's also the loss of public trust. So we feel that loss keenly. Let you know that the CBK is working closely with the Director of Criminal Investigations, DCI, and other investigating agencies on this case.
Baadhi ya wanasheria wanaotetea washukiwa hawa ni mwanasheria Cliff Ombeta, Kihangi Mwangi, Gachie Mewanza, Sam Ogutu miongoni mwa wengine.
Your Honor, there is no malice at all. All the 10 files arise from different circumstances.
Kufikishwa mahakamani kwa washukiwa hawa wa NYS kunaashiria kwamba mchakato umeanza rasmi wa kubaini zilizokwenda mabilioni ya pesa za NYS, ilikuwaje na ni akina nani hasa walihusika. Lakini sasa swali linalochipuka ni je, samaki wakubwa watakamatwa katika sakata hii ya pili kukumba NYS ama wavu wa sasa utawakamata samaki wadogo pekee na wakubwa kuponyoka? Nikiripotia Jamvi la MBCI, mie ni Ruth Chege.